Ebana, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama leo. Tupo na jike la Simba, Queen of the Best Melodies, anaitwa Isha Mashauzi. Ushasikiliza ngoma zake sana, so yuko hapa East Africa TV kuzungumza nasi. Isha, mambo mzima?
Safi. Alhamdulillah.
Ningependa tuanzie hapo hapo. Umesema ukilala unakuwa kama unahofia zaidi kuamka. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kinakupa stress, unawaza zaidi kuhusu madeni au vipi?
We, mimi sina madeni. Yaani katika vitu ambavyo sina ni madeni. Madeni sina. Basi tu kwa sababu tulishaambiwa hata kwenye Quran, dini inasema kwamba uishi kama vile utakufa sasa. Yaani uwe na hofu na kila kitu. Kwa hiyo huwaga nikikumbuka tu kwamba mamangu alikuwepo na sasa hayupo, babangu alikuwepo na sasa hayupo. Kwa hiyo hivyo tu, yani hivyo tu. Yeah.
Nimepitia kwenye Instagram yako masaa 14 iliyopita umeposti kwamba issue za madeni madeni, unadaiwa sijui shule, unadaiwa mtaani, na kwa kawaida wanasema mwanamke bila madeni kidogo haiwezekani. Kwako hii issue za madeni na stress za wanawake kuhusu madeni huwa unazipokeaje wewe?
Stress ni nyingi sana kuhusiana na hayo mambo madeni, lakini mimi kiukweli sina madeni. Yaani madeni nilionayo ni kwa mashabiki zangu kuwafanyia kazi nzuri. Madeni nilionayo ni mashabiki zangu, sababu wengi wamesema wewe umeingia kwenye upishi umesahau kuhusu kuimba sio nini na nini hivyo, lakini vitu vingine ni just kuchangamsha tu Instagram, lakini sio kwamba vingine vinakuwa vina ukweli. Hapana. Lakini madeni ya kawaida tu, kama kwa sababu naishi nyumba ya kupanga, kwa hiyo kudaiwa kodi ya nyumba ni lazima. Unasomesha, kudaiwa ada ni lazima. Umepangisha sehemu kwa ajili ya kufanya biashara, kudaiwa ada ya pango ni lazima. Unafanya biashara, una mati namba na nini nini matiara, kwa hiyo ni lazima kwenye vitu hivyo, lakini of course vinatupa stress, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nawaambia wateja waje, yayo madeni yaondoke, aje. Yaani mambo ya, lakini sio kwa madeni sijui na madeni ya benki sijui nini, hayo sina.
Umezungumzia kuhusu masuala ya kupanga hapo. Isha mpaka leo bado anakaa kwenye nyumba ya kupanga mambo wamesema.
Yeah. Kwani mimi nani mpaka nisikae kwenye nyumba za kupanga?
Sababu unajua jina lako ni kubwa, ni msanii mkubwa.
Kwa na jina kubwa na uona kitu vile vile. Lakini sio kama nyumba sina, nyumba ninayo ipo Mbezi, lakini bado tu sijajisikia kwenda kukaa. Yeah, ni nyumba yangu mwenyewe nimejenga kwa nguvu zangu kuanzia foundation mpaka sasa ilipomalizika. Basi tu kwa sababu napenda kuishi mjini kutokana na kazi zangu ziko mjini sana sana hivyo. Lakini napanga na ninapanga Kinondoni, nimepanga. Yeah, sio nyumba yangu.
Unalipaje kwa mwezi, kwa thamani yake, yani kwa mwaka, kwa miezi 6?
Mtihani sasa. Kwa mwaka nyumba yangu nalipa hivi shilingi ngapi? Haijafika hata 800,000 kwa mwezi. Yeah.
Nyumba yako umeijenga Mbezi.
Ndio.
Mbezi na Kinondoni mbona kama mna umbali wote kwa sababu
Sasa hivi kwa sababu ya miundombinu ya barabara ndo naweza kusema ni karibu, lakini kwa kipindi hicho miundombinu ya barabara ilikuwa bado, kwa hiyo ilikuwa ni mbali sana. Yeah. Na kule kwetu bado lami haijafika mpaka kwangu. Kwa hiyo labda namsubiria mbunge kule atufanyie mambo mazuri inshallah. Bado tu ni kwamba sijataka tu kwenda kukaa, lakini nikitaka naenda muda wote. Yeah.
hivi Isha Mashauzi ana ndoa kama ngapi mpaka sasa hivi?
Makubwa. Haya mabigi. Mazito vo. Mazito kuyabeba. Mimi nina ndoa mbili. Yeah, ndoa ya kwanza nimeolewa Zanzibar 2002 na ndoa ya pili nikaolewa Dar es Salaam 2008. Yeah, na 9. Yeah, na nikashika na 10.
Una plan tena za kuwa kwenye ndoa?
Kama Mungu atapanga, kwa sababu kila jambo lina Mungu. Mungu akipanga mipango yake, basi alhamdulillah tutashukuru. Kama hakupanga, basi tutazidi kumuomba atufanyie wepesi. Lakini asikwambie mtu hakuna mwanamke asiyetamani kuingia kwenye ndoa. Hakuna. Inategemea na ndoa na we mwenyewe umeiweka kwenye mazingira gani. Ijapokuwa wengi wanasema waliopo kwenye ndoa wanatamani kutoka, wasiokuwepo wanatamani kuingia. Si kweli. Mungu alituumba wawili wawili, lakini ndoa ni jambo jema sana, na haswa kwa sasa hivi kupitia haya malezi ambayo yapo. Wengi ma single mother, niko single mother, niko single mother, lakini asikwambie mtu kulea mtoto peke yako ni mtihani. Kwa hiyo angalau ukiwa na baba ndani anaweza kukoroma, ingawaje na mama pia anaweza kukoroma mambo yakaenda, lakini baba ana heshima yake. Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana babangu kuliko mamangu. Yes, babangu alikuwa ni mshikaji wangu sana kuliko mama, kwa sababu mamangu alikuwa mkaksi sana. Na ukaksi wake ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kutufunza, yani kwamba fanya jambo fulani, yani utafanya ni kibandidu, lakini baba alikuwa hana hizo. Anaweza kuniambia kwa upole, nikawa kama rafiki yake na vitu hivyo. Kwa hiyo Hakuna mtu asiyetaka kuolewa. Inategemea tu utaolewa na nani na mtakuwa mna mazingira gani na mtajenga kitu gani kwenye ndoa yenu ili kuweza kuheshimiana. Kwa sababu kuna watu wana binti tu lakini wameolewa wana miaka 15, 17 kwenye ndoa. Lakini kuna watu wazima wanaolewa wiki mbili wanaachika. Kwa hiyo hivyo na kuomba Mungu tu atupe stara basi.
Unaamini kwamba kazi yako ya sanaa ilichangia kwa namna moja au nyingine kuharibu ndoa zako au ndoa zako kuvunjika? Maana inazungumzwa sana mtoto wa kike au wa kiume.
Kazi yangu ya kwanza, ndoa yangu ya kwanza haikuwa nimeolewa, nimekuwa mwanamuziki. Kazi yangu ya pili nilikuwa mwanamuziki, lakini aliyenioa alinikuta kwenye muziki. Na tuliachana sio sababu ya muziki. Tuliachana sisi wenyewe tu kwamba tulichokana na hivi na hivi na mambo, na shetani akaingilia kati, kwa sababu shetani anapoona jambo baya linafanyika yeye ndio huwa anashangilia kweli kweli ili aweze kushinda na kuweza kuona kwamba haya hapa mimi ndo bingwa. Kwa hiyo sidhani kama ustaa wangu ulichangia kwa namna yoyote katika ndoa zangu.
So kwa sasa hivi ushapitia hizo ndoa mbili na mahusiano mengine hapa kati, kwa unavyojiona sasa hivi Isha Mashauzi anahitaji tena mwanaume ambaye alomzidi umri zaidi ili amtulize, au hao ambao sasa hivi wako trending, vijana ambao wako trending sasa hivi?
Kwenye mahusiano ni maridhiano. Unaweza ukawa na mzee asikupe unachokitaka, na unaweza ukawa na kijana akakuridhisha. Kwa hiyo ni wewe tu namna ambavyo utakuwa unaomba Mungu unataka mtu aina gani.
Isha anaombaje hapo?
Mimi nataka nipate mtu ambaye atanipenda, akanionea huruma, akanijali, akanithamini, akanisupport kwenye kazi zangu, akawa anapambania ndoto zangu. Huyo tu nitampenda. Haijalishi awe kijana, haijalishi awe mzee, kwa sababu huyo kijana kadi la kliniki analo mamake, na cheti cha kuzaliwa anacho babake na mamake kwenye kabati lao nyumbani, kama ni kwenye nini au wanajua wenyewe. Kwa hiyo mimi ninachohitaji ni mapenzi ya dhati. Yaani sihitaji mtu tu aje tupotezeane muda, hapana. Nahitaji mtu aje tujenge maisha, niweze kuelimisha jamii kupitia mimi, kwamba kuna watu wengine wanasema mtu akiwa star akiolewa si wiki mbili, hapana. Kwa hiyo sitaki kuishi kwa ajili ya watu niwaonyeshe, bali nataka kuishi kwa ajili ya kufundisha jamii. Yeah.
So kwenye mwili wako Isha Mashauzi usingetamani kuongeza wala kupunguza chochote kwenye mwili wako?
Alhamdulillah, hivi nilivyo namshukuru Allah. Majaala ya Mwenyezi Mungu namshukuru kwa kweli. Siwezi kukufuru kiasi hicho. Majaala alionipa yote, kama kanijalia kifua alhamdulillah. Kanijalia miguu mirefu alhamdulillah, kama fito za genge. Kama kanijalia mikono mikubwa kama vile bouncer wa Bilkanas alhamdulillah. Vyovyote itakavyokuwa. Yaani mimi ndo nisharizika.
Maana mwanne rafiki yako kama anakushambulia sana kuhusiana na hapo kifuani kwako. Akasema vipi Isha anataka labda akafanye surgery kidogo yapunguze ili mwanne atulie sasa.
Akianza yeye kwanza. Hela zake za East Africa TV akienda kufanya hivyo. Mimi naamini ambaye anafanya hivyo ni kwa utashi wake mwenyewe, lakini kwa yule ambaye anajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, basi sidhani kama anaweza kufikia kufanya kitu ambacho anajisikia kufanya. Kwa sababu ninachokiamini, tumezaliwa na tutarudi kwenye udongo. Sasa umezaliwa hivi unarudi vingine, hata malaika nao wanaweza kuwapa mshangao kidogo, mbona huyu sie huyu ambaye tuli hivyo. Kwa hiyo kila kitu na kuridhika. Mimi naamini hata mwanne karidhika alivyo. And she proud kwa maziwa yake. Wewe ana proud. Na kuna watu wanampendea hayo maziwa yake.
So wewe huwezi kupunguza, lakini
Nipunguze kwa nini? Kwani ananikera?
unaweza kabla yakawa anaharibu confidence.
We mimi sina kwanza ninapokuwa hivi na maziwa makubwa ndo ni confidence hatari. Na nikiamka asubuhi cha kwanza ninachokwambia naangalia maziwa yangu. Maana kwa Waswahili wana mengi siku hizi. Unaweza kujikuta maziwa kwenye hotpot. We sitaki kabisa huo mchezo. Maziwa? Wewe.
Sio ya leo wala ya kesho.
Aka hapa alipo naongezeke kama Mungu akitaka niongeze. Hata sijali. Ndio jala yangu alhamdulillah.
Master, ila mwisho nisikuchoshe sababu umesema sana. Master bila makeup inakuwa ngumu sana kutoka. Naona kama anapoteza confidence sana sana master wa kike hawezi kutoka. Ni kweli?
Hebu angalia hapa kuna puti, kuna foundation. Hakuna chochote. Kuna shabiki yangu mmoja jana akanifuata ofisini akaniambia toa hizo kope Isha. Nikamwambia mtihani ulionikuta hizi kope nimezibandika moja moja. Kwa hiyo hazitoki mpaka zitakapojisikia kutoka. Nikiziforce nimetoka na kope zangu. Akaniambia Isha wewe mzuri sana. Hebu kama ukipata interview hapa karibuni nenda bila makeup. Of course najiamini mzuri as you can see. Basi ndo nikaamua kutoka hivyo cause I have a baby face. Yeah.
Look at me very careful.
Yes. As you see, you are Simba.
Sijui as you see, yes, hivyo yani. Kwa hiyo alhamdulillah nikasema wacha nitoke hivi hivi. Mimi na sio hapa tu, sehemu yoyote. Na hata ukinikuta niko ofisini kwangu, mara chache sana kunikuta nimevaa makeup, kwa sababu makeup na jiko haviendani. Lakini pia huwa napenda zaidi ninapokuwa hivi natural. Sichafui nguo. Unajua ukivaa makeup, ukivaa nguo nyeupe huku unakuwa unachafuka kwa sababu ya ile ma foundation na nini. Yes. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Ya kwenye sura mamangu na babangu wabarikiwe sana na Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi kwa aliko. Niko vizuri. Yeah.
Give me a five, sister. Bana Isha Mashauzi amezungumza mengi kupitia East Africa TV. I hope umeenjoy.